Mkoani Singida, baadhi ya wakazi wa Halmashauri ya Manispaa ya Singida na Itigi wamelipongeza jeshi la polisi mkoani humo kwa hatua ilizochukua kupunguza vitendo vya uhalifu katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Wakizungumza katika mkutano ulioandaliwa na jeshi hilo wa kusikiliza kero za wananchi pamoja na kupongeza jeshi hilo, wananchi hao wamemtaka kamanda wa polisi mkoa wa Singida kuchukua hatua dhidi ya baadhi ya askari wa jeshi hilo wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Tuungane na Leonard Manga kwa taarifa kamili.
Mkutano kati ya wananchi na kamanda wa polisi mkoa wa Singida ni mfululizo wa mikutano inayofanywa na jeshi la polisi mkoa wa Singida ambayo imelenga kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika maeneo yao. Baadhi ya wananchi walioshiriki katika mikutano hiyo iliyofanyika katika wilaya ya Manyoni na manispaa ya Singida, pamoja na kulipongeza jeshi la polisi, lakini pia wamelitaka jeshi hilo kuchukua hatua dhidi ya askari wanaokiuka maadili ya kazi ya jeshi hilo.
Tunashukuru sana uwepo wa kituo hiki cha polisi na uimara walioonyesha. Siku za nyuma, Mheshimiwa RPC, hapa palikuwa pabaya, bunduki zilikuwa zikilia sana eneo hili, lakini tunashukuru baada ya ulinzi kuimarika, hilo jambo kwa sasa halipo. Mheshimiwa RPC,
Rushwa imekuwa kero kituo cha polisi, kero imekuwa ni kubwa sana mpaka mmetufikia mnatuita wateja. Inaweza kuwa mnatuita wateja kwa sababu tunaenda pale labda kwa matatizo, mnatuita wateja.
Pamoja na hilo, pia wamelitaka jeshi hilo kusogeza huduma katika maeneo ya pembezoni ambayo bado yanakabiliwa na changamoto ya matukio ya uhalifu.
Ningeomba vituo vya polisi viwe viwili na hivyo vituo vijengwe kwenye makazi ya watu. Yeah. Sio kama mwingine tu kwa sababu kiongozi wa chama yuko kule kwake kule kule hamna raia, utakuja kushangaa kituo kimejengwa kule.
Akijibu hoja hizo, kamanda wa polisi mkoa wa Singida Sweetbert Njawike ameeleza mikakati inayoendelea ndani ya jeshi hilo kuboresha huduma kwa wananchi.
Hatuwezi tukawavumilia wana wananchi wema wanaoitakia mema taifa hili, wanaofanya shughuli zao za maendeleo, wabugudhiwe na watu ambao ni wachache. Hilo halikubaliki. Hao lazima washughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Aidha, amesema jeshi hilo limejipanga kikamilifu kuhakikisha linadumisha amani na usalama kipindi chote cha uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu.
Katika eneo haya yanayofuata ndio jeshi la polisi linaonekana zaidi, hasa kipindi cha kampeni tarehe 24 ndio kama nilivyosema, ndio tunaamkia kupiga nini kura. Tutahakikisha kila kituo cha kupiga kura kina askari polisi.
Leonard Manga, TBC, Singida.